Imezinduliwa rasmi leo. Watoto wameimba nyimbo nzuri, naamini shairi nzuri sana. Wamewasilisha ujumbe maridadi kabisa marizawa kuhusu masuala ya kuzuia rushwa, lakini pia wametoa ujumbe kuhusu madawa ya kulevya, jambo ambalo na yenyewe pia limekuwa changamoto kubwa sana, na wakati mwingine uanzaji wa utumiaji wa dawa za kulevya umeanzia huku mashuleni. Watoto wanatoroka, wanakwenda huko wanajifunza, lakini pia wengine hawaji shule kabisa, wanaaga wanakuja shule lakini hawafiki, wanaishia huko, na chanzo ndicho ambacho baadaye inakuja kuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo wamewasilisha pia ujumbe. Ndio maana siku hizi klabu ya kupambana na rushwa imeongezewa na kipengele cha mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwa sababu upo uhusiano mkubwa sana kati ya rushwa na dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya si halali, ni haramu, lakini kupitia rushwa baadhi ya watu wamekuwa wakisambaza dawa za kulevya, wakifanya biashara ya dawa za kulevya. Ndio maana imeunganishwa kwa pamoja. Watoto waendelee kujifunza vizuri masuala haya, wasimamiwe, kwa sababu baada ya hapa watakuwa mabalozi wazuri sana wa mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia dawa za kulevya, na wao wenyewe pia watakuwa watu hodari, imara wa kulitumikia taifa hili, wakikataa rushwa kwa dhati ya mioyo yao, lakini pia wakiongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tumeelezwa kwa taarifa yao wako 50. Sisi tunatamani kote nchini, ikiwezekana shule nzima iwe klabu ya kupambana na rushwa, na inawezekana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu jukumu hili lazima twende sote kwa pamoja, na mbegu hiyo ambayo inaendelea kupandwa ya uzalendo, kuipenda haki, tunatamani ipandwe kwa watu wote, sio wana klabu tu 50, ipandwe kwa watoto wote. Kwa hiyo DBC hapa una kazi ya ziada. Ikiwezekana shule nzima iwe klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa, watoto wote wapate hiyo elimu kwa ukamilifu zaidi, ili ilete chachu kubwa sana na jamii pana sana ipate kuelewa rushwa ni nini na namna nzuri ya kuizuia. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo mnaendelea kukua, shule ikiongezeka, wale wengine wanaokuja wote washawishiwe na wajiunge, na ikiwezekana iwe kama kasheria fulani hivi lazima kwamba watoto wote wa shuleni wawe klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa na dawa za kulevya. Mwenge wa Uhuru oye!